Uislamu ulianza ukiwa mgeni kwa mujibu wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kwa sababu ya wafuasi wake kuwa wachache, na umeendelea Uislamu kuwa mgeni kwa sababu ya desturi zake ambazo zinapambana na ufisadi. Alafu pia inshallah Uislamu utabakia kuwa mgeni kwa sababu utakuwa ni kama vile ambao umepitwa na wakati kwa sababu ya tabia zinazoendelea kukita katika ulimwengu. Hivi basi ningependa tuzungumzie watu ambao Uislamu wao utakuwa ni kana kwamba wameshika kaa la moto. Na shekhe ambaye anatuelimisha leo hii ni Sheikh Mudathir Umar Abu Uwais.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bifadlillahi, bismillahi rahmani rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Maulaya salli wa sallim ala habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma kiongozi wetu, mwalimu wetu, nuru yetu, shafiuna yauma alqiyama, mwenye kutuombea msamaha siku ya Kiyama, naye si mwingine ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama leo kitu tutakachojifunza hapa katika social media, katika vyombo vya kijamii, kuweza kujifunza yale aliyotufundisha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amamakum Abu Uwais, mbele yenu akiwa Sheikh Abu Uwais. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyotufundisha nayo kuwa Uislamu ulianza vipi na utaisha vipi. Japokuwa Uislamu kuanzia Nabiullahi Adam alayhi salam mpaka mitume wote walikuwa katika desturi moja ya kuwafundisha watu ni nani Mwenyezi Mungu na ni vipi viumbe vilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu na watu wanatakiwa wawe na mwelekeo gani. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi ambayo kwamba imetolewa na masahaba wengi sana, na moja katika walitoa hadithi hii ni Abu Huraira, au kwa jina lingine ambalo kwamba ndio asilia anaitwa Abdurrahman ibn Sakhr, na ikapokelewa na maimamu wengi sana. Hadithi hii ikapokelewa na Imamu Muslim, Imamu Ahmad, Abu Ya'la, Ibn Majah. Ni hadithi ambayo kwamba haina mushkili. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema bada al-islamu ghariba wa sayaudu ghariban kama badaa fatuba lilghurabai. Akaulizwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man hum ya Rasulullah? Qala alladhina yuslihuna idha fasada an-nasu. Vipenzi watazamaji na wasikilizaji, tujifunze kwa hadithi kama hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam akituambia bada al-islamu ghariba, ulianza Uislamu ukiwa ni mgeni. Kivipi? Kwa sababu ya watu ambao kwamba walikuwa ni wachache, watu wamepotea, watu wanaabudu masanamu, watu wananyanyasana, anayemzidi nguvu mwingine basi anakuwa ndio kigezo kwake yeye kumdhulumu. Anaweza kafikia kiwango cha kuweza kumwambia nibebe, unitoe hapo, nipeleke sehemu fulani. Watoto wa kiume walikuwa wakiuawa kwa imani zilizokuwa potovu, kuwa watoto wa kiume wanaingiza ufukara na umaskini, na watoto wa kike walikuwa wakikamatwa na wakiwa kwenye hali za kuweza kuita baba na mama, wakichukuliwa, wakizikwa, ile hali wako hai. Sasa ilikuwa ni changamoto kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuweza kuwatoa katika imani hii, Kuwaweka katika imani ya Uislamu. Na wengine pengine hawajui maana ya Uislamu ni nini. Uislamu ni jina ambao kwamba la unyenyekevu. Maana yake kuwa watu ni lazima wanyenyekee kwa Mwenyezi Mungu, ni lazima watu wajiweze kujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu, kuwa wao wameumbwa na Mwenyezi Mungu, na sisi wote tuko katika short life, sisi wote tuko katika maisha mafupi, tutarudi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia bada alislamu ghariban, ulianza Uislamu ukiwa ni mgeni, wafuasi wake ni wachache, Waislamu wakawa ni wanyonge. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya da'wa katika lugha ya Kiarabu, bada alislamu ghariba, maanahu anna alislama fi bidayati da'watihi kana ghariban liqillati ahliha. Kwa nini? Muhariban min ahli shirki wal fasadi, wakipambana na watu wenye kufanya ushirikina na wenye kufanya ufisadi. Leo tukizungumzia tu mada ya ufisadi, usiseme kila pahali imekuwa ni maangamivu ya ufisadi. Ma utasikia kitu fulani kimetokea lakini hakijaonekana, mara unasikia mara kadhaa na kadhaa watoto wadogo wanadhulumiwa, mara unasikia watu wanatembea uchi, mara unasikia watu wanafanya kadhaa, mpaka inafikia pahali binadamu sasa wamitani wamekuwa sasa kama wanyama wengine. Tena afadhali ya wanyama wengine wana nafuu kuliko hata binadamu, kwa sababu binadamu amepewa akili. Thamani ya mwanadamu ni akili. Lakini sasa inapoonekana wanadamu wanasoma na baada watumia yale masomo katika kuwaongoza, ndio wanazidi kupotea. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapata watu hawajui kuvaa, akawafundisha kuvaa. Lakini leo angalia, watu tunaitwa ni wasomi, kuvaa kwenyewe hawajui, na wanakuambia my dress my choice. Yani binadamu anafikia pahali yeye mwenyewe anajipoteza kutokana na elimu yake, na wengine wakachukua misemo kama hii kuifanyia ubaya, na wengine wanakuambia my hijab is for Allah and my body is for Abdullah. Maana yake mnajua, yani maana yake yani hijabu hii niliyoivaa au stara niliyoivaa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na mwili huu ni kwa sababu ya mja wa Mwenyezi Mungu. Yani maana yake mwili atautumia vile anavyotaka, yani kwa uovu, kwa kufanya nini? La, si hivyo. Mwenyezi Mungu ameweka mipaka na utaratibu na akatu approach sisi ni ipi njia the best way, ile njia ambayo kwamba ni nzuri, ili tuweze kujiavoid na vitu ambavyo kwamba vitatuingiza katika balaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kwa nini itakuwa hivyo? Kwa sababu itakuwa ni muhariban min ahli shirki wal fasadi, wakawa pambana kutokamana na watu washirikina na watu wenye kufanya ufisadi katika ardhi. Wa maana ya waslu algharib albaidu min alwatani. Kisha akasema wasayaudu ghariban, ay wakadhalika yakunu fi akhiri zamani, kisha itakuwa mwisho wa zama, yani dunia inavyoenda watu tena itarudi hali ile ile, watu watarudi katika hali ya ujahilia. Watu watakuwa wamesoma lakini elimu zao hawatozitumia, watazitumia katika maovu, na utandawazi utakuwa umeenea kama vile tunavyoona mitandao na vyombo mbalimbali, ima vimetengeneza au vimepoteza. Na binadamu kupotea kwao ni kwa sababu hawafuati maelekezo ya Mwenyezi Mungu. Akasema wasayaudu ghariban ay wayakunu fi akhiri zamani, itakuwa katika mwisho wa zama ule Uislamu. Wasayaudu ghariban, utarudi ukiwa ni mgeni, kama badaa, kama ulivyoanza. Kwa sababu gani? Wa in kana ahluhu kathiran, hata kama watakuwa zama hizo watu waliojinasibisha na dini watakuwa ni wengi, na wenye kujinasibisha kuwa wao wana knowledge watakuwa ni wengi, lakini wakati huo binadamu watapotea, isipokuwa watu wachache watakayekuwa wamebaki wameshikilia dini ya Mwenyezi Mungu, watakayebaki wamesimamia kukataza watu mabaya, kuwakataza watu machafu, kuwakataza watu dhulma.
Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wasayaudu ghariban kama badaa, utarudi tena Uislamu ukiwa ni mgeni kama ulivyoanza. Watu wataitwa maprofesa, watu wataitwa madoktori, watu wataitwa majestri, watu ambao kwamba wamemaliza masters wanazo, watu wana ma PhD, watu wana masomo mbalimbali, lakini masomo yale hayatowanufaisha chochote kwa sababu hawakusoma biwajhillah, kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Na watasimama watu wachache sana watakayekuwa tayari kuwakataza binadamu na maovu. Maovu yamekithiri mpaka sasa unasikia mtoto na mama yake wanaoana. Mahala maovu yamezidi, utasikia baba kaoa binti yake, kiasi ambao kwamba binadamu tunaelekea wapi? Hata wanyama wengine hawafanyi hivyo, mpaka inafikia sasa unasikia jinsia kwa jinsia wanaoana. Nani umeyatoa wapi? Katika vitabu gani? Isipokuwa hii ni kazi ya shetani. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wasayaudu ghariban, na utarudi Uislamu ukiwa ni mgeni, kama badaa, kama ulivyoanza. Fatuba lilghurabai, wamefaulu wale wageni watakayekuwa wamebaki wameshikilia, yani ule Uislamu kisawasawa, watakayebaki wameshikilia njia za Mwenyezi Mungu na kuwaelekeza watu katika mazuri na kuwakataza watu katika maovu. Leo ufisadi umekithiri, leo majirani na majirani hawazungumzi, Muislamu kwa Muislamu hawazungumzi. Kisa ni nini? Maslahi kidogo ya dunia yatatupeleka wapi? Na ile hali sisi we have short life, tuna maisha mafupi sana katika maisha yetu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema watakayekuwa wamebaki na hiyo dini, akasema na hawa itakuwa kalqabidhi ala aljamri, ni kama sawasawa na mtu aliyoshika kaa la moto. Ukishika kaa la moto hauwezi ukalikandamiza, ni lazima utakuwa unacheza nalo lisikunguze. Basi atakayebaki wameshika dini ya Allah watakuwa mfano wake. Yani mtu atakuwa sasa mara kidogo yuko kwenye imani, mara kidogo kachopoka kwenye imani, ndivyo itakavyokuwa hali. Sasa maswahaba wakamuuliza, man hum ya Rasulallah, ni watu gani hawa ewe mtume wa Mwenyezi Mungu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, alladhina, ni wale ambao kwamba yaslihuna, wanatengeneza, idha fasada nnasu, watu watakapofanya ufisadi katika ardhi. Wakawaambia sasa haya si ya kisawasawa, umwagaji wa damu si mambo ya kisawasawa, kuwadhulumu ambao kwamba walio wanyonge si mambo ya kisawasawa, kwa sababu sisi wote ni binadamu, tunaitwa binadamu na sote tumetokana na baba yetu mmoja Adamu. Tukatofautiana katika imani, lakini sisi wote ni binadamu na ni lazima tuhurumiane na ni lazima tuoneane yale ambao kwamba yenye kheri tuamrishane kuyafanya yenye kheri, na yaliyo mabaya tuyaepuke kuyafanya mabaya, kwa sababu ili mwanadamu awe na value, Mwenyezi Mungu amempatia knowledge. Na ndio maana Imamu Ali karramallahu wajha anasema, radina qismata aljabbar fina lana ilmu walila'dai malun fa inna almala yafna an qaribin wa inna alilma yabqa la yazalu. Anasema sisi tumeridhika na yale aliyotujalia kutugawia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aljabbar, yani mwenye nguvu, akaweza kutugawia na tukaridhika nayo. Lana ilmu, na sisi tuna elimu. Walil a'dai, na maadui, malun, wana mali. Fa innal mala, hakika mali siku zote ukizichuma, yafna, inafikia pahali inaisha ile mali, anqaribi, kwa muda wa karibu sana. Wa innal ilma, lakini ilmu, yabqa la yazalu, itaendelea kuishi kichwani ikiwa milele na milele. Mshairi mwingine akatwambia, tamannaita an tumsi faqihan munadhira bighairi anai waljununu funun walaysa kitisabu lmali duna mashaqqatin tahammaluha falilmu kaifa yakun. Anasema kuna watu hutamani kuwa awe mjuzi, awe na elimu, Pasina kupata tabu, kupata dhiki. Na ndivyo ilivyo. Ili uweze kupata paradise, utaona binadamu wote wanatamani, kila mtu anakwambia natamani kupata paradise. Utaipataje paradise na ile hali wewe unamwaga damu? Wewe ndio mfisadi mkubwa, wewe ndio unaharibu haya. Na unapoambiwa unaambiwa sikiliza, kama una nguvu kazibe huko kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo elimu tuisome ili iweze kutuelekeza katika usawa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo kiongozi wetu aliyo kisawasawa, ambao kwamba hana mapungufu yetu sisi tulionayo, na ni lazima sisi tumfuate yeye, na Mwenyezi Mungu kumchagua yeye, yeye ameona ndiyo bora zaidi katika viumbe vyote vilivyoko duniani. Nikifikia haya nitasema Mwenyezi Mungu aninufaishe mimi na awanufaishe nyie mnayenisikiliza, ili tuweze kutoka katika mambo maovu twende katika mambo ya usawasawa. Aqulu hadha wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akhukum Abu Uwais.
Alhamdulillah, tumepata fursa ya kuelimika na mada yetu ya leo ambayo ni ufisadi, na shekhe ametuhusia kuwa tunapaswa kuepuka ufisadi. Kuongezea kidogo bila kupoteza mada ni kuwa Rasul sallallahu alaihi wasallam aliweza kusema kuwa imani ina viwango vitatu, na kiwango cha kwanza ni kuondoa kile kiovu kwa kutumia mkono wako, na kama hutoweza basi utatumia ulimi wako kwa kukashifu. Na pia akasema kuwa iwapo utashindwa na mbinu hizi mbili, basi utapaswa kukichukia kile kiovu ambacho umekiona, na hiki ndicho kiwango cha chini kabisa cha imani.